Inawezekana wewe kama mara yako ya kwanza kujifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo, au ni mara yako ya pili umejifungua mtoto ambaye ana changamoto ya uzito mdogo, au ni mara yako ya tatu. Kutokana na udogo aliozaliwa nao au uzito aliozaliwa nao ilikuwa ni mchache, imepelekea changamoto mbalimbali. Ni heri mama ukajifungua mtoto wako asikutane na changamoto mbalimbali, inaweza isizue maswali mengi. Sasa maswali yanakuja ni pale ambapo mama umejifungua mtoto ambaye ana changamoto ya uzito mdogo, lakini amekutana na changamoto mbalimbali. Sasa umekuwa na maswali mengi, kwa nini mimi najifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo? Nini kinapelekea mimi kujifungua mtoto ambaye ana changamoto ya uzito mdogo? Na njia gani ambazo zinaweza nikazitumia mimi nikawa salama zaidi? Au nikishajua sababu nitajua njia gani ambazo zinakuwa salama kwangu kuepukana na changamoto ya mtoto ambaye ana uzito mdogo au kujifungua mtoto ambaye ana changamoto ya uzito mdogo. Kutokana na changamoto ambazo nimeziona mtoto akizaliwa na uzito mdogo, mambo ambayo anapitia. Leo jamii na mama tutaenda kufahamu sababu zinazoweza kupelekea mama akajifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo.
Jamii imekuwa na maswali mengi sana ambayo hayana majibu ndani yake, na inapotokea tatizo ndogo wamekuwa wakitafuta msaada au kutafuta njia ambayo wanaweza kupata ili kusuluhisha matatizo yanayotokea kwa kuingia mitandaoni au kuwatafuta madaktari na kupata ufumbuzi zaidi. Chaneli hii ni ya afya ambayo tutaenda kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na afya, ambayo hatutaangalia umri au hatutaangalia rika, kwa maana ni watu wote, wazee, vijana na kwa watoto. Tutajifunza mambo mbalimbali kwa njia nyepesi zaidi, hata kwa ambaye hajasoma anaweza akajifunza na akaelewa zaidi. Na njia yetu ya kufanya wewe kuwa salama kipindi chote na kuepusha maradhi ya muda mrefu au kuepusha maradhi yasitokee, lakini anapotokea asiweze kuleta athari mbalimbali. Kwa hiyo hata kwa ambaye hajasoma yeye kwa anaweza akasikiliza na kuelewa zaidi. Kwa hiyo ni vyema kuungana nami na kufuatilia chaneli hii kila wakati kwa kusubscribe na kupata taarifa mpya zaidi kila tutakapotoa madarasa mbalimbali kuhusiana na afya katika jamii, lakini pia watoto tutakuwa salama kipindi chote na kuepusha maswali ambayo yapo katika jamii au vitu ambavyo ukiviona unakuwa hauvijui. Kwa kupitia madarasa haya tutajifunza kupata maarifa mengi zaidi ya kiafya, ambapo tutakuwa salama kipindi chote katika jamii, na matatizo yatakapotokea hayatakuwa yenye madhara makubwa zaidi au yenye kuleta athari na kupelekea maradhi ya muda mrefu au vifo vya muda mrefu. Endelea kufuatilia chaneli hii. Leo tuelekee kwenye darasa jingine ambayo jamii itaenda kujifunza.
Sababu ni mbili, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza kusababisha mama akajifungua na uzito mdogo. Ukuaji mbaya katika mfuko wa uzazi imepelekea watoto wengi sana kuzaliwa na uzito mdogo. Yaani maana yake mama atakuwa amejifungua lakini atakuwa amefikisha miezi 9. Mama ambaye amefikisha miezi 9 lakini mtoto wake anazaliwa na uzito mdogo. Huyu ni mama ambaye amekutana na changamoto wakati wa ujauzito wake. Mtoto amepitia changamoto ya kukosa mahitaji muhimu kwenye mfuko wake wa mimba au kwenye mji wake wa mimba kutokana na changamoto ambazo anazo mama au ni kwa mtoto mwenyewe pale ambapo anakuwa ametengenezwa. Lakini kuna watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati, lakini pia nao wanakuwa na uzito mdogo. Kwa mama atakuwa amejifungua mtoto njiti, lakini wengine wanafika mbali mtoto njiti, lakini uzito pia aliozaliwa nao sio ule uzito aliotakiwa kuwa nao katika umri huo ambao amezaliwa mtoto. Inapelekea mama kujifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo kulinganisha na umri wa mimba au umri wa mimba kwa wiki au mwezi. Inapelekea mama kukutana na changamoto mbalimbali ikiwemo mtoto kulazwa muda mrefu hospitalini au kuingia gharama ndefu zaidi na mtoto kuwa dhaifu kutokana na upungufu wa kinga ambazo anazo mwilini ili kwake ambazo zingekuwa msaada moja kwa moja kumlinda dhidi ya matatizo ambayo yanaweza kujitokeza wakati ambapo amezaliwa. Hali ya mama akiwa mjamzito, mambo ambayo anaweza kachangia ni mama kuwa na historia ya kujifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo. Kwa hiyo inaweza ikawa sababu mojawapo ya moja kwa moja ya yeye mama kupelekea tena kujifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo. Mama ambaye atajifungua kwa umri chini ya miaka 20 na zaidi ya miaka 35 mpaka 38 inaweza ikawa sababu mojawapo ya yeye kujifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo. Kufanya kazi ngumu na hatarishi bila kupumzika inaweza kupelekea mama akajifungua mapema zaidi na kupelekea mtoto akazaliwa na uzito ambao ni mdogo zaidi. Mama ambaye atakuwa anajifungua mimba karibu karibu Maanake mama hapumziki ndani ya miaka 3 au miaka 2.5 mpaka 3, inaweza kupelekea mama akapata ujauzito mwingine na kupelekea yeye kujifungua mapema zaidi, au kupelekea mtoto akazaliwa na miezi 9 lakini akazaliwa na uzito ambao mdogo zaidi. Hiyo ni kwa upande wa mama ambaye anajitokeza. Kama mama atakuwa na hayo mambo manne ambayo yanaweza akachangiwa kwa kiasi kikubwa mtoto kuzaliwa na uzito mdogo. Tuangalie upande wa kondo au kondo la nyuma. Kwa upande wa placenta pia inaweza kuwa sababu mojawapo ikapelekea mtoto akazaliwa na uzito mdogo au akazaliwa kabla ya wakati, ikiwemo kama kondo la nyuma halitatosheleza kuhitaji au kutimiza mahitaji muhimu ya mtoto, pia mtoto anaweza akawa dhaifu au akazaliwa na uzito mdogo. Kondo la nyuma kukaa sehemu ambapo si mahala pake inaweza kupelekea mtoto akazaliwa na uzito mdogo. Kondo la nyuma kupata maambukizi au mtoto kupata maambukizi ya kupitia kondo la nyuma inaweza ikawa pia ikapelekea mama ukajifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo zaidi. Uchakavu wa kondo la nyuma na kondo la nyuma kujiachia mapema zaidi yapelekea mama akajifungua mapema zaidi, au kama utakuwa na kondo la nyuma ambayo ni dhaifu, pia ukawa na watoto mapacha, kukawa na mwingiliano wa damu katika watoto wako, yaani damu ikawa inaishia kati ya mtoto mmoja na mtoto mwingine, inaweza kupelekea mama ukajifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo au watoto ambao ana uzito mdogo. Matatizo ya mimba na kujifungua. Kama mama utakuwa na lishe duni wakati wa ujauzito wako au kabla ya ujauzito wako, inaweza kupelekea mama ukajifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo zaidi. Upungufu mkubwa wa damu inaweza kupelekea mama ukajifungua na mtoto ambaye ana uzito mdogo zaidi. Shinikizo la damu ikiwemo mkojo au mama ambaye ana pressure inaweza ikawa sababu mojawapo ya mama kujifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo zaidi. Mama ambaye atapata maambukizi wakati wa ujauzito wake ikiwemo magonjwa ya zinaa, ukimwi au VVU, maambukizi kwenye kibofu, figo na ini, inaweza ikawa sababu mojawapo ya kujifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo zaidi au mama ukajifungua kabla wakati. Mama kama utakuwa unafanya shughuli ndo kubwa, basi inaweza kupelekea chupa yako kupasuka mapema zaidi na kupelekea wewe mama kupata uchungu au kujifungua mapema zaidi na kupelekea mtoto wako kuzaliwa na uzito ambao sio sahihi au uzito usiotakiwa. Maambukizi katika mfumo wa maji, mfuko wa maji ambao mtoto anakuwa amemzunguka tumboni, pia inaweza ikawa sababu mojawapo ya mtoto kupata maambukizi akiwa tumboni na kupelekea kuzaliwa na uzito mdogo zaidi. Mama ambaye kama atakuwa na matatizo ya figo inaweza ikawa sababu mojawapo ya kujifungua na mtoto ambaye ana uzito mdogo. Mama kama atakuwa na matatizo ya damu ikiwemo sickle cell au selimundu, pia inaweza ikawa sababu mojawapo ya mama kujifungua na uzito mdogo zaidi au mtoto mwenye uzito mdogo zaidi. Magonjwa sugu ya muda mrefu ikiwemo kisukari, presha, magonjwa ya figo na magonjwa mengine ambayo mama anaweza kupelekea kupata shida zaidi ikiwemo ya kupumua au mama ambaye ana matatizo ya pumu, inaweza ikawa sababu ya mojawapo ya mama kupelekea yeye akajifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo. Sababu nyingine inaweza ikawa madawa kwa mama mjamzito au kipindi ambacho anaelekea kupata ujauzito akawa anatumia dawa kali na wakati wa ujauzito wake bado akaendelea kutumia, au kuna vitu ambavyo anatumia ni mfano wa madawa ambayo inaweza kupelekea madhara kwa mtoto wake ikiwemo vilevi, sigara na dawa za kulevya zozote ambazo mama atakuwa anatumia wakati wa ujauzito wake, inaweza kupelekea mama akajifungua mtoto mwenye uzito mdogo. Wewe ni miongoni mwa watu ambao labda na matatizo ya mawazo ambayo na kichwani kwako na umeshindwa kuyaondoa. Ni binadamu lazima au ni kawaida kuwa na mawazo, lakini inapotokea imezidi, basi anaweza yakawa na athari mbalimbali ikiwemo kwa mama mjamzito kupelekea mama kujifungua mapema zaidi, maana mama atajifungua mtoto njiti, na kama atajifungua akiwa na miezi 9, basi ile homoni ambayo inahusika na masuala ya hisia ama mawazo inaweza ikawa sababu mojawapo ya kupelekea mtoto akazaliwa na uzito mdogo zaidi, au athari yake ikaenda kumwathiri mtoto moja moja ikapelekea akazaliwa na uzito mdogo zaidi. Tuone kwa upande wa mtoto au vitu ambavyo mtoto vinaweza kupelekea yeye mwenyewe akazaliwa na uzito mdogo. Hapa tutaangalia masuala ya homoni au masuala ya chromosome ambayo yanahusika moja kwa moja na utengenezaji wa mtoto. Kwa kama yatakuwa tofauti kidogo, au yatakuwa yamevurugika, au yatakuwa katika mfumo ambao sio sahihi, inaweza kupelekea mama akajifungua mapema zaidi na kupelekea mtoto akazaliwa na uzito mdogo zaidi. Maambukizi sugu ya kijusi, mfano magonjwa yanayohusiana na seli au aina ya surua ya kuzaliwa nayo au kaswende. Hii pia ni sababu mojawapo ya kupelekea watoto kuzaliwa na uzito mdogo zaidi. Mimba ya watoto wengi au mimba mmoja lakini mama na mapacha zaidi. Kwa hiyo maana yake mama kama utakuwa na mapacha ambao watakuwa wameshare konto moja na mzunguko wa damu ni mmoja, basi inaweza ikawa mmoja wapo akazaliwa na uzito mdogo zaidi au wote akazaliwa na uzito mdogo zaidi, au mama ikapelekea wewe kujifungua mapema zaidi. Nini kinapaswa kufanyika kwa mama lakini pia kwa jamii ni kufahamu sababu hizi zinaweza kupelekea wewe mama ukajifungua mapema zaidi, lakini jamii kufahamu sababu ambazo zinaweza kupelekea mama akajifungua mapema zaidi. Namna bora ya kufanya hapa ni kujua, lakini kujua vitu vyote ambavyo wewe kama unahisi ulikuwa unavyo, ni vyema katika mzao unaofuata ni kujua namna gani ambavyo unaweza ukaviepuka ili mradi ukajifungua mtoto ambaye yuko salama zaidi. Vifo chini ya watoto wachanga au vifo chini ya umri wa miaka 5, asilimia 29 ni vifo ambavyo vinatokea pale ambapo mtoto anazaliwa akiwa bado mdogo zaidi, yani maana yake mtoto njiti na mtoto ambaye amezaliwa na uzito mdogo zaidi, kutokana na changamoto ambazo anakumbana nazo wakati wa kuzaliwa na kuelekea kukua kwake. Sasa kama zitamshinda na huduma kama itakuwa hafifu, basi itapelekea mtoto kufariki zaidi. Namna bora ya kuwa salama ni kujua sababu, lakini kama we ni mtu wa kwanza au ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, ni vyema ukasubscribe na kupata taarifa mpya zaidi kila tutakapotoa madarasa mbalimbali ya afya. Hauhitaji gharama yoyote, ni kusikiliza tu, ambapo kila tutakapotoa madarasa utakuwa unasikiliza na kuelewa zaidi. Hatutajalisha wewe na kiwango cha elimu kiasi gani, ni vyema kusikiliza na kupata maarifa mbalimbali, hata kwa ambaye hajasoma anaweza akasikiliza na akaelewa zaidi na akajua namna gani ya kuepukana na changamoto ya yeye kuendelea kujifungua watoto ambao na uzito mdogo zaidi au kujifungua watoto njiti na kuepukana na changamoto ambazo alikumbana nazo awali wakati wa ujauzito wake uliopita na kujifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo, au ni mara yake ya kwanza ajifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo na changamoto ambazo anakumbana nazo. Namna bora ya kujua ni kuepukana na changamoto ambazo zinaweza kupelekea kujifungua tena, ikiwemo mama kwa yeye ambaye hajawahi kujifungua kabisa. Kama utabahatika kupata mimba zaidi ya miaka 35, basi ni vyema kutembelea kituo cha afya mara kwa mara na kuzingatia ushauri wote ambao daktari atakupa. Lakini kama wewe utakuwa ni mara yako ya kwanza kushika ujauzito na umri wako ni chini ya miaka 20, ni basi vyema kuwahi kufika kituo cha afya mapema zaidi na kupatiwa ushauri mbalimbali kuhusiana na uzazi ambao utaleta matokeo chanya kwa upande wa ujauzito wako, na mtoto atakayejifungua atazaliwa na uzito kamili na kupata na changamoto zote za mimba na kuelekea kujifungua na baada ya kujifungua. Ni vyema kuendelea kufuatilia chaneli hii kwa kujifunza zaidi na kuita watu wengine wote ambao nahisi wao watakuwa ni waungwana au watahitaji kupata maarifa zaidi kuhusiana na uzazi ambao tunajifunza kupitia chaneli hii, lakini na mambo mbalimbali ya kiafya ambayo jamii na mama pia mtaenda kujifunza.